Kijana ya Sifuna, sisi Sifuna, sisi kama Sifuna, sisi ndo Sifuna, Sifuna ndo sisi. Mimi yangu sio mengi sana, ila ni kuambia tu President Ruto, si ati sisi tuko na shida na Ruto sana. Ruto ni president wetu na hata tunaweza mpea kura hata tamu mwingine akitaka, lakini saa hizi Waluhya kama sisi wenye tumechanuka, kusema ukweli, hatuwezi kudanganya president. Sisi kama chini ya namba 2 hatuwezi kusupport. Fukuza tu hiyo Kindiki, utupee Mluhya namba 2 ama Sifuna aende pa kwa debe aharibu maneno. Hiyo tu ndio sisi tunaweza kuomba Mr. President, sababu sisi Waluhya round hii access yetu ya Western ni Sifuna na Natembeya, period.
Kodi ya Western.
Tawe movement na sisi kama Sifuna. Ukifunga Waluhya pamoja, maneno yako inakuwa sawa Western. Na ukishawafunga pamoja, tunajua maendeleo itafanya nini, itashuka chini. Sisi hatutaki tunaenda kila siku Christmas. Sisi ni watu ya kwenda Christmas kila siku home. Tunagonga gonga mabonde tukienda reserve na tuko na viongozi kama Musalia na Wetangula. Badilisha hiyo watu bana, weka watu wenye wanaweza chapa kazi. Kama umeshindwa na kazi, toa hapo, ingisha Sifuna, ingisha Natembeya, tupoe kura Western. Fukuza Kindiki kama ameshindwa na kazi, weka hapo Mluhya. Hiyo ndio kitu naweza kuambia president. Weka Waluhya waje kwa hiyo serikali kabisa. Waluhya ni wengi, nafaa kuwe wengi. Hata in fact nafaa kuwe wengi kushinda hata Wakale kwa government. Wakale ni wachache.
Si wako wengi sasa.
Wenye wako hawa wanakudanganya sababu hakuna kitu wanatusaidia. Wamepeleka tu matumbo, wamepeleka macho huko, hakuna kitu. Sifuna ndo mtetezi wa Waluhya saa hii. Inafaa aende kwa meza. Ukitereza sana, chukua yote watu, chukua Waluhya kama Sifuna Natembeya, utawekwa government. Wakikuja tuambie pea Ruto kura tunakupea, lakini kama sio hivyo tunaenda penye wanatuambia. Penye watasema ni hapa, penye Sifuna anaenda na Natembeya tunatupa hapo kura. Mimi ndo Sifuna, sisi ndo Sifuna, wote ndo Sifuna. Period. Tafuta Sifuna, Sifuna Mr. President. Yangu ni hayo.
Elias Murkomen, resident ya Huruma Eldoret, na mimi ni Marakwet. Kwa maoni yenye naona ni automatic. Sisi wakati ile tulikuwa tunafanya kazi ya 2013 tulikuwa tumeambiwa ni 10 10.
Na nyinyi ni waoga. Wanaume wakaigiro. Bwana.
Kwa hivyo kwa ukweli mambo ya Kindiki kuonekana ati atatolewa nje ni uongo.
Unaogopa kamera.
Mimi nahakikishia Kindiki atakaa kwa kiketi yake mpaka 2032. Tunajua tuko two term.
Imesemekana Oburu anataka achukue hiyo kiti.
Oburu atengeneze yo jamii yake ya Nilot wenzetu, ahakikishe wakue pamoja, si ati imegawanika, alafu na wakuje ndani ya serikali kamili pamoja, wakiwa pamoja tuunge serikali pamoja. 2027 tukishinda pamoja ndio tutakawia kitu, tutakawia serikali, atakuwa ndani ya serikali. Lakini saa hii wenye wako kwa serikali na wenye waliunda serikali ni wale wa Central milima, ambaye Gachagua anadanganya kusema milima wameenda. Wameenda namna gani? Na saa hii CS, ma CS tuko nao nane, wakiwa wapi? Wakiwa watu wa milima. Kama ni ukweli walikuwa ni wamemaanisha, wangekuwa wametoka hawa wanani wote, na sasa ndio tungeogopa kusema yenyewe tumewachwa. Kwa hivyo tunafuata ile style ya Uhuru Kenyatta yenye ametuambia 10 10 10. Sisi na Kalenjin yetu, Kikuyu wetu hatuna maneno, tuko ndani ya serikali na tutaunda serikali ya 20 mpaka ya 2032. Kwa hivyo sisi ni two term.
Na mimi mfanyi biashara hapa Eldoret. Na mimi ni mtu ya kutoka Mlima Kenya, kaunti inaitwa Nyandarua, sehemu ya uwakilishi bungeni ya Kipipiri. Na mimi ni mtu ya two term. Mimi ni mfuasi wa Rais Ruto na hakuna mtu anaweza nitoa kwa Rais Ruto.
Imesemekana wanataka kutupa Kindiki nje.
Mimi hata kama wanataka kutupa Kindiki nje, mimi sioni hapo, mimi sioni akienda na sioni Rais Ruto akimwacha na sioni Ruto, na mimi najua Rais Ruto hata kama wanajitahidi kuongea, Rais Ruto angali na nguvu mlima. Mlima Rais Ruto ako na nguvu sana mlima. Na hiyo anasema ati mambo ati rais ati mlima imwacha Rais Ruto. Ai, hiyo sioni tena. Hata ikiwa ni hivyo, mimi naona kutoa Rais Ruto hataweza. Hizo ni ndoto na wanajidanganya sana.
Na mimi maendeleo ya Rais Ruto nimeona kwanza mambo ya SHA, manyumba ya bei nafuu na mambo ya Nyota Fund kwa vijana. Naona masoko imejengwa kwa kila masenta na kwa kila town, na mabarabara zimejengwa, demu zimechimbwa, watu wamepata maji kwa kila makaunti. Naona sana uongozi wa Rais Ruto ukiwa sawa, na ninaona kwanza kwa tamu ya kwanza naona ile maendeleo amefanya ni kubwa sana. Na mimi nimeona hawa watu wanajiita one term, wao ni fitina wanaye sana, fitina na wivu na chuki ndio wanaye sababu ya kuona vile Rais Ruto anafanya ile maendeleo, ile hatua ameshachukua. Na mimi nikiwa mtu ya Mlima Kenya, mimi naomba watu ya Mlima Kenya tusalie kwa Rais Ruto. Hawa watu wa one term hao wakiongozwa na akina Gachagua, Kalonzo na Matiang'i, hao chuki ndio wako naye. Na ile siasa wanapiga ni ya kuunganisha Wakenya. Na mambo ya kutukana rais, kumuitaka sijui Masakayo, sijui Kasongo, nami nimeona jina kubwa na wabadika, naona hao wakiwa mimi naye jina naweza waita naye, naona hao wakiwa kama abunuwasi. Nimeona hao wakiwa abunuwasi na hakuna mahali wanatupeleka. Na mimi naona uongozi wa rais uko sawa, na sasa vile nimeona hatua hiyo ameshachukua ile nimekutajia mambo ya sijui kama naweza narudia tena maendeleo yake. Maendeleo ya SHA naona inasaidia watu sana. Watu hata wenye wameremewa sana kulipiwa, naona nyumba ya bei nafuu kwa sasa. Hata ukiangalia town unaona vile manyumba inajengwa, unaona hiyo ni maendeleo kwa sasa, hata kabla ya nyumba hiyo haijakaliwa ama haijafanywa kazi nyingine, hiyo ni jambo ya maendeleo. Sababu hata ukipita hapa uone hii inaitwa Huruma, uone nyumba inaitwa Nyathiru, unaona na kweli hiyo ni saida ni estate imeendelea. Tukiangalia kama tukiwa hapa town ya Eldoret, tukiangalia Fania, tunaona vile nyumba ndio kweli town imeendelea. Tukiangalia ile pale ya juu vile zimejengwa pale ya juu, pale ya juu pale karibu kwa uga huko juu, ni maendeleo tena, ni maendeleo. Hiyo maendeleo ndio sawa. Hiyo ndio maendeleo. Tukiona hiyo manyumba. Alafu sasa ni maendeleo ingine naona ni ya masoko. Kila town na kila center masoko imejengwa sana. Sasa hiyo ni maendeleo tena inasaidia watu sana. Na tena mademu zimejengwa kwa kila kaunti, imepea watu maji na mabarabara zote zimejengwa. Sasa maendeleo ya rais tukiona sasa tukimuongeza tamu nyingine, sasa Kenya haitakuwa Kenya. Vile rais mtu anasema Singapore, ndio sasa itakuwa Singapore. Ndio itakuwa Singapore. Na itakuwa aibu sana kwa wenye wao wanapiga piga yeye. Hao wote wanaita Ruto Kasongo, hao mabunuasi hao, akina Gachagua na Kalonzo na Matiang'i hao. Mimi naona alafu tena naona hao wapinzani hakuna mahali wanaenda. Sasa nimeshangaa sana kuona kama ni hapa, kama mtu anaitwa Sifuna ni mtu ya Western. Na ninaona kuko na mwingine anaitwa Natembeya. Sasa hapo naona mfurutano imeanza sasa Western kubwa sana. Haya, alafu naona pande hii iko mvurutano kati ya Gachagua na ya Matiang'i na Kalonzo. Sasa hapo naona mvurutano sasa, naona hiyo sauti ile imepasuka mara 4. Na sisi watu tamu hakuna mahali tumepasuka. Tuko imara kabisa. Sasa naona hata ikifika uchaguzi watakuwa wamepasuka mara 10 na hakuna mahali wataenda. Sasa ninaona nafasi nzuri sana hivyo wanapasuka, sababu Rais Ruto yeye atamwamwaga hata watashangaa. Mimi sio ni hapa mtu ya kutoa Rais Ruto. Naona mwenye atasimama na Rais Ruto atawachwa mwachwa mahali zaidi ya milioni 3, hata sioni akienda mahakamani. Nafikiri maoni yangu ndio hiyo.
Saa zingine huwa tunaonekana wajinga. Tunaonekana wajinga kwa kwenda kusaidia makabila mengine kuunga mkono. Tuliunga Moi wakati wa mapinduzi. Sisi Wakamba tulipoteza vijana wengi sana kwa jeshi tukitetea utawala wa Moi. Na Moi hakuna kitu aliriwati Wakamba, alituacha tu kwa mataa. Tukakuja tukasaidia serikali ya Kibaki, wakamdanganya watamuunga mkono. The Mount Kenya people yenye sasa wanatuita makuso. Dakika ya mwisho wakasema Wakamba hawana kura. Hapo achunge. Hiyo mlima watu uterezanga, Raila ametereza hapo naye achunge. Asiweke matumaini yake kwa Mount Kenya, atoke nje atafute kura kama wanasiasa wale wengine. Unaona? Jambo lile lingine, wasijaribu kutumia lugha ya matusi. Sisi Wakamba hatutumii lugha ya matusi. Wenye wanamtafutia kura katika zile mbunge wanasema wanamtafutia kura, wasijaribu kutumia lugha ya matusi. Naheshimu kabila zote za Kenya. Hata akiitwa watermelon asikasirike. Watermelon itambalisha. Atulie tu. Maanake hii ni kawaida yetu sisi, hatutukanangi watu. Hiyo itakuwa baraka. Wenye wanamuita watermelon wanambariki. Na hakuna kuoverreact. Unaona?
Jambo lile lingine alinguzia huko kwa anasema sisi tumefinywa na serikali sana. Kusema kweli, serikali ya William Ruto ituandiki kazi. Tuko na watu wengi wamemaliza shule lakini hatupati kazi bwana. Utakuta kwamba kuna wale watu wanapendelewa wanapewa makazi na sisi tumesomesha watoto na wapati kazi. Unaona? Hii ni jambo tunatakiwa watilie mkazo. Na sisi huku hatutaki UDA, narudia namaliza na kusema hatutaki UDA. Kenya ni ukabila. Kalonzo yeye mwenyewe hataki kutamka ukabila, mimi ni Mkamba. Na niko na miaka 50 plus. Unasikia? Kenya ni ukabila. Kengele ikipigwa Wakamba watafutana, Wakamba wako wapi? Hivyo tu. Hakuna vitu ya kupembelezana hapa. Awe ni mzee, sisi kama Wakamba tutakufa na mimi nilikuwa mmoja wao. Mimi sitaki kujua. Hata yuko na miaka 100. Unaona? Aelewane na Kinanga Chakwa vile tuliingia Ngema. Saa hii tuko Ngema rasmi. Sio vile tulikuwa tunaambiwa tuko nje ya Ngema. Tuongee nao makazini zetu tuone tukienda vita ya kisiasa kama tutaua swala ama tutarudi mikono kavu. Tukishindwa tutakubali. Sisi hatuna maneno.
Imesemekana Kindiki anataka atupwe nje.
Kindiki waje atupwe nje.
Hana kura.
Sababu yeye sasa Watharaka ni wangapi? Watharaka ni majirani zetu hapo. How many are they? Kenya hii ni wangapi? Hakuna kura hapo. Na hata huyu kijana huyu anaitwa William Samoei Ruto anaelewa siasa na Kenya hii anaielewa bwana. Anajua huko hakuna kura. Ikiwa anaweza chukua Oburu Odinga amuletee kura za Wajaluo afadhali kuliko Kindiki. Kindiki ataleta kura gani? Kura ya mlima inakomandiwa na watu na Wakikuyu ndio wengi, they are the majority. Majority hapa say. Huwezi kuniambia tu Watharaka watakuja kukomandi Wakikuyu na Wakikuyu ndio wengi. Wacha hii Wakamba wameongeza juzi ati Mount Kenya South. No, the original Mount Kenya ni Wakikuyu na Wameru na Waembu na Wambeere na Watharaka. Sisi tumekuja jana. Wakikuyu ndio kusema kwa hiyo ngome. Kwa hivyo
So wewe una prefer achukue Nyanza, awachane na Kindiki.
achukue Nyanza sababu pale hakuna kitu atarokota. Wakikuyu hatapigia Ruto kura. Wameru hatapigia Ruto kura. Na sisi Wakamba tutafika pale. Sasa nini Watharaka hata Ruto si mjinga, Ruto ni mwanasiasa mwelevu bwana. Kwa hivyo achukue tu Raila, hata ikiwa atapata nusu ya Nyanza itakuwa afueni kuliko kuchukua Kindiki upate kura 50,000. Si ndivyo?
Mambo ya Oburu mimi sina mengi ya kusema, sababu hata hiyo ni mzee, ni wakati anatupotezea tu. Huyo mzee hata sijui ni structure gani atawekea, yani hata tumuelewi. Unanipata? Tumuelewi. Sasa hivi vijana ngina Sifuna, ngina Kalonzo, vijana ni wengi, tufuate vijana wadogo wadogo. Hii vitu ya kukwama kwa wazee, Raila amekuwa mzee ndo huyu. Angepeana serikali kwa Martha Karua mapema. Tena tunataka tupee Oburu tena ati ndio anatuongoza. Tuwezi kuwa na akili kama yeye ya ujinga hiyo. Na mimi watu yangu ya Nyanza, acha niwaambie, nafaa mstyle hapo hapo sasa hivi. Mfuate Babu Owino. Hii maneno ya Oburu, Oburu ni mzee. Huyo jamaa anaishi tu masiku zake za bonus. Unaona? Masiku za bonus ndio anaisha. Na anatumika tu, yeye ndo anatumika kugawanisha ODM na ODM itaisha. Na ikiisha hapo Western City tunakuja na chama yetu bana. Nyinyi mtakuwa kama mayatima nyinyi watu ya Nyanza, mtumie akili. Mwache kuwa wajinga sana. Nyinyi sasa ni mayatima, muongoje mtafutiwe baba mwingine na baba wenyu ako Western na ni Sifuna. Sifuna waongoze. Yayo tu. Kwa majina naitwa Wilson Akitare, niko hapa Uasin Gishu, Huruma. Mimi nataka niongelee hii issue ya hawa wasichana wetu hawa wa Kenya wenye wanakulwa kulwa na mrasha. Tutumie akili. Ingekuwa ni Mkenya mwenzako anakutongoza, ungeanza kumuitisha oh gari, oh pesa, oh 200, oh nilipie simu. Na mrasha anakuja anawatongoza bure, anawadanganya, anaingisha kwa magest, anawapiga kuni bure, eh? Bila kujitambua. Mnakuwa exposed, yani mnatumika vibaya. Lakini ingekuwa ni Mkenya mwenzako, kijana hasa la pale mtaani anakutongoza, unaanza kumpea gharama mingi, gharama ya usijui nywele, gharama ya mafuta, mpaka hata huyo mtu anakosa hopes. Nyinyi mnataka tu mrasha, mrasha, mkiona rangi nyekundu, nyeupe, zile nyeupe nyeupe, mnaona ndo ziko na maana.
Wameona pesa.
Mnaona pesa. Hakuna vijana wenyu wako na pesa bana. Na mkiendelea hivyo mtakulwa na wazungu wote na mtapewa kisununu. Hata nyinyi ni wagonjwa saa hii. Hatujui mrasha hata mawachia nini. Ni hayo tu na
Imesemekana Mrasha kuna ukimwi na ameambukiza
ameambukiza wote. Mnataka kutupea ugonjwa, sisi tutaanza kwenda kuoa Uganda huko. Nyinyi mnakulwa na mrasha, mnakulwa na mrasha sababu mnaona tu ati rangi ya pesa.
Hata hivi vijana wenyu wako na pesa bana, muache kuwavutia chini ati rangi tu ndo mbaya. Unaona? Ndio rangi ndo mbaya, inakaa makaa, lakini pesa iko. Ni maasra lakini pesa iko. Muachane na hii wazungu hii. Wazungu wanawazalisha huko, mnaenda huko mnaoleka na macontract, mnaachwa, mnakufa, mnakuja tena kuzikwa hapa Kenya. Mtumie akili bwana, mkuwe wastaarabu. Sienzi sana.
Yake. Kama ule mama alionekana ameacha watoto kwa barabara, anafuata Mrasia na ako na mzee yake. Hiyo tamaa mingi ni ya nini? Katika mimi ndio wanasema sasa wanawake wameambukizwa ukimwi. Sasa ni kusambaza tu. Wasambazie wazee yao. Hao wazee wasambazie mangavrendi zao. Hizo ngavrendi wasambazie mavijana. Sasa tunaona vile hii kitu inaenda. Na chanzo ni tamaa ya wanawake hapa Kenya kupenda pesa zaidi. Kwani wanawake wa Kenya ndio wanapenda pesa kuliko wa Tanzania? Kwani Tanzania kuna wanawake? Hiyo tamaa ndio inaua Kenyans kutoka vitu ya chotikas. Na wanawake wa Kenya lazima wakuwe na nidhamu. Na wafuate warudi kwa dini. Wale Waislamu warudi kwa Uislamu, Wakristo warudi kwa Uislamu. Tufuate hiyo msingi huo. Bure tutaangamia.
Wanataka ngozi nyeupe, wanataka ngozi nyeupe.
Wanasanga ngozi ngozi, wanaamini ati wako na pesa, wako na pesa gani? Kuna wazungu maskini. Ukienda hapa South Africa unapata wengine wako na chawa. South Africa hapa Cape Town, si ni wazungu ama anataka wazungu gani? Hiyo tamaa waachane nayo. Waende kwa Wahindi, kwa Wasomali wavue manguo wapate pesa. Unaona? Mimi baba yangu alikuwanga watchman Nairobi na alinilea na akanisomesha nikamaliza form 4 na nikaenda college watchman. Unalipwa shilingi 8 na shughuli. Si nilisoma? Kuna shida gani sasa hapo? Hata hao waende watumie jasho lao kutafuta pesa, lakini si kutegemea wazungu. Wazungu watawasaidia na nini? Niko na hiyo tu peke yake.
Kwa majina ni Muluya wa Busia, kijana ya koti moja tuta, mwanzilishi wa movement ya koti moja tuta, bunge la mwananchi. Gavana, kusema ukweli, maisha yangu ni mbaya. Gavana, msimu ya mvua imerudi. Mimi sina pa kuishi, sina kazi, mimi nalala nje gavana. Lakini hapa kwa ground gavana, mimi nimekukufia gavana.
Nje kama rori.
Gavana, kusema ukweli, ground ni mbaya. Ground venye ni mbaya, lakini sisi tumeamua koti moja tu term. Hao wangwana wengine walituongoza miaka 10, tukaongeza miaka 5. Sasa ndio mimi nikakuja nikasema hapana, hapa kwa bunge la mwananchi pia lazima tukue na koti moja movement ya two term. Gavana, mimi nakuanga hoka hii town. Jana jioni Kanjo ameshika switi zangu. Gavana, mimi hata sina pesa kuchukua hiyo switi.
Ulikula nyaunyo.
Walinipiga nyaunyo gavana, ni venye naweza toa hivi lakini kitoa ni kwa kamera gavana, niko mbaya. Kama zi wanabunge wenye unaona hapa gavana kunichangia, mimi sasa ningekuwa nalala nje. Gavana, ndio ulikuja na nguzo 10. Lakini kwa hatujui gavana, kwa sababu sisi ni Waluhya ama Wajaluo ama Wakisii, ndio manake sisi haututambui kwa hii kaunti. Ukipita huku nje gavana, mimi penye napita kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana mwenyewe anatembea akienda town na fare ni 20. Gavana, hata mimi yani gavana, mimi nikifika pale town kila mtu kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana, kijana gavana mwenyewe amefungiwa rent. Nikikuja hapa kwa bunge gavana ninaibika. Kijana gavana mwenyewe mdomo imekauka. Kijana gavana mwenyewe hana chake. Ningekuomba gavana koti moja nisaidie.
Saidia Mluya.
Mluya wa Busia anahangaika.
Kweli ya.
Gavana Munandi alipanda tu miti na pilo akalala, ukaita yeye kwa ofisi. Lakini kwa sababu mimi ni Mluya wa Busia, kila wakati nikienda Soi Mluya wa Busia, nikienda Nabukoi Mluya wa Busia, nikienda Kipulombe, nikienda Munyaka, kijana ya koti moja.
Umekufa na yeye. Jana koti moja.
Ukienda ziwa.
Lakini mimi gavana hapana, koti moja niko mbaya.
Analala nje kama gani?
Nisaidie gavana, nisaidie.
Saidia Mluya.
Gavana nisaidie. Gavana nisaidie ama sinisaidie? Gavana nisaidie ama sinisaidie?
Akusaidie.
Gavana nisaidie.
Akusaidie bwana.
Hata sasa gavana niko nafuliza. Nisaidie gavana koti moja. Asante sana.
Yaani unaimba tu tamu na gavana akusaidie bwana.